Waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia Balozi Taye Atske-Selassie alisema kuwa kuimarisha uhusiano wa pande mbili kati ya Ethiopia na Saudi Arabia ni jukumu muhimu katika juhudi za kuhakikisha amani na usalama wa kikanda. Balozi Taye aliyasema hayo alipozungumza na raia wake wa Saudi Arabia na mwenzake Faisal bin Farhan Al Saud. Waziri katika hafla hiyo alieleza dhamira ya Ethiopia ya kukuza zaidi ushirikiano uliopo na Saudi Arabia katika masuala yanayohusiana na amani, usalama, masuala ya kiuchumi na ya kijamii na kwa kuzingatia mahusiano ya muda mrefu kati ya hizo nchi mbili. Balozi Taye pia alitoa wito kwa Saudi Arabia kutoa msaada kwa umoja huo, juhudi za Ethiopia na mamlaka ya kiserikali ya maendeleo IGAD kudumisha amani na usalama pamoja na kutambua mahusiano ya kiuchumi katika pembe ya Afrika. Kuongezeka kwa idadi ya Waethiopia wanaofanya kazi nchini Saudi Arabia kunaleta mwafaka hali ili kuzidisha uhusiano uliopo kati ya Ethiopia na Saudi Arabia. Balozi Taye alisema na kusisitiza haja ya kuunda hali zinazowezesha kuheshimu haki zao. Waziri alisema kuwa shule za jumuiya ya Ethiopia nchini Saudi Arabia zinachangia katika kuimarisha zaidi uhusiano uliopo kati ya watu na watu na kati ya nchi hizo mbili na kuitaka serikali ya Saudi Arabia kutoa msaada katika hali hii. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud kwa upande wake alipongeza juhudi za Ethiopia za kuzidisha uhusiano wa kidiplomasia wa zamani na Saudi Arabia na akaeleza nia ya nchi yake kupelekea mahusiano yaliyopo kwenye ngazi ya juu zaidi. Waziri pia alisema kuwa amekuwa akifuatilia kwa karibu mchango wa Ethiopia katika kuhakikisha amani na usalama katika pembe ya Afrika na kuonyesha utayari wa kufanya kazi na Ethiopia kwa lengo moja. Makampuni ya biashara ya Saudi Arabia yana nia ya kushiriki katika uwekezaji mbalimbali katika sekta nchini Ethiopia, waziri alisema na kuhakikishia kuwa serikali ya Saudi Arabia itatoa msaada unaohitajika kwa nia ya kuwezesha kuwa na mafanikio. Alisema kwa sasa Saudi Arabia inajishughulisha na kazi za ujenzi kwa kiwango cha juu zaidi kiwango na kutangaza mpango wa kuwapa wataalamu wa Ethiopia kushiriki katika ujenzi kulingana na waziri wa mambo ya kigeni.